Sasa mtuwie radhi, tumefika hapa usiku, lakini kama walivyosema viongozi wengine, zoezi hili limeanza tangu asubuhi, kwa sababu athari hizi zilizowapata Wanaiduda zimezipata na kata nyingine tatu zaidi. Kwa hivyo tulivyoanza huko, basi muda umetuchukua mwingi na tumefika hapa muda huu. Lakini jambo la heri ni kwamba tunamshukuru Mungu, huko kote tulikopita ni kama hapa Iduda hakuna mtu yeyote ambaye amepotea katika janga hili kwa maana ya kufariki. Sote tuko salama, lakini athari zake ni kubwa mno, kwa maana ya kwamba maji yameingia kwenye nyumba za watu na hayakuingia tu na kupita, lakini yamekaa hapo, imebidi yaanze kutolewa na vitu vyote kwa kweli vimeharibika, vimeharibika sana. Kwa hiyo niwape pole sana. Kama nilivyosema kwamba tumetoka sehemu nyingine pia, huko tulikopita na wao wameathirika na kwingine wameathirika pakubwa zaidi kuliko sisi. Sio kwa maana kwamba sisi hatujaathirika, tumeathirika, lakini wenzetu wameathirika, wameathirika zaidi. Kwa hivyo siku ya leo tunahitimisha ziara yetu hapa Iduda, lakini tulianza na wenzetu wa Igawilo kule, maji yalituama na wao yamekaa muda mrefu, kwa hiyo na wao wanaendelea kusafisha maeneo yao kule, nako tumetoa mchango, tumewaachia pia mchele, tuliwapa wao kilo 200 kwa sababu ni wengi zaidi walioathirika, lakini pia tukawapa maharage kilo 40. Alafu tulivyotoka hapo tukaenda kata ya Iganjo. Tumeenda Iganjo kabla ya Uyole. Tulivyoenda kata ya Iganjo na wenyewe tumewatazama pale, wako walioathirika, lakini na wao walioathirika si wengi sana, lakini nao ni wengi kiasi. Kwa hiyo na wao tuliwapa kama hapa Iduda, tuliwapa na wao kilo 60 za mchele na tukawapa kilo 20 za maharage. Na tumeenda kata ya Uyole. Uyole wameathirika kuliko kata zote. Wameathirika, nyumba zipo zilizobomolewa kabisa, lakini pia nyumba ambazo zimepata athari ya kuingiliwa na maji ni nyingi zaidi, kwa maana ya zile kaya ambazo zimepata athari. Kwa hiyo pale wamepewa kilo 240 za mchele na pia wamepewa kilo 60 za maharage. Kwa hiyo tumefanya hilo zoezi siku ya leo kama kuanzia, kwa sababu tunafahamu madhara ni makubwa na athari ni kubwa. Hatuna uwezo wa kufanya kwa kila mtu, lakini angalau mtu apate chakula walau wakati akitengeneza vizuri mazingira yake na akitafuta namna mbalimbali. Lakini pia tumewasiliana na wenzetu wa serikali, kwa maana ya tumewasiliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa sababu chini yake ndio kiko kitengo cha maafa. Kwa hivyo tumewasiliana naye na tumempa taarifa hii, na sasa kinachoendelea sasa hivi tunaendelea kuwasiliana na waheshimiwa madiwani tupate uhalisia wa jambo hili, kwa maana ya kwamba kaya ngapi zimepata athari, kwa sababu hatujaweza kufikia kila kaya, pamoja na kwamba tumeanza asubuhi mpaka saa hizi, lakini tunaenda kwenye baadhi ya mitaa kwa maana ya kuangalia athari zilizotokea. Kwa hiyo tumeshawasiliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu jambo hili, ambaye yeye anamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole sana Wanaiduda kwa changamoto hii ambayo imetupata. Na vivyo hivyo amewapa pole wanambeya wenzangu wote kwa changamoto hii iliyotupata. Kwa hiyo ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaendelea kufuatilia na kufanya tathmini. Wakishamaliza tathmini yao, basi na wao tunaamini kwamba kwa tathmini hiyo wataona namna ambavyo tumeathirika na wataleta mchango wao. Mchango wao utakapokuwa tayari wakati huo, basi mtatusikia kwamba mchango huu umetoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sawa ndugu zangu, lakini niwatoe tu wasiwasi kwamba hii changamoto iliyotupata sisi kama viongozi tumekuja hapa kwa wingi ili mfahamu kwamba ndugu zenu tunafahamu changamoto hii mnayoipitia, sio kwamba mko peke yenu. Kwa hiyo tumekuja ili tuwape pole, lakini na ninyi Wanaiduda mjue kwamba viongozi tuko pamoja nanyi.
Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, hasa tu kwa kututembelea kwa janga hili ambalo tumelipata kwa siku hii ya leo, kuamkia leo. Tunakushukuru sana mbunge, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Iduda wanakushukuru sana kwa kufika kwako.
Na kwa kuwajali na kujali kwa hili janga ambalo tumelipata.